Kwanza tukubaliane, Tanzania hii hakujawahi kutokea content bora ya michezo kwenye mitandao kama Mambo Kumi ambayo nilikuwa naiandika mimi. Ndio the best content ever ya sports kwenye social media. Sasa baada ya kupokea maoni ya watu wengi, bwana, tumekaa muda mrefu, tumeyamiss Mambo Kumi, turejeshee Mambo Kumi tusome. Nikapokea yale maoni na nikayachakata na nimekubali maoni yale kuyafanyia kazi. Kwa Mambo Kumi yanarudi na yatarudi rasmi kuanzia kesho, ila staili hii ni tofauti. Kila siku moja nachambua jambo moja, kila siku moja nachambua mpaka inafika siku 10.
Inahusu Yanga peke yake au mambo yote?
Ambayo ya 10 kwanza yanaanza na ajenda ya msingi. Kuna ajenda ya msingi iko mezani ambayo ndio, lakini mbele huko atawakia kila mechi labda matukio nachambua. Lakini kuanzia kesho kuna mambo 10 ambayo nitayachambua kwa siku 10 ambayo yanaangukia kwenye zile ahadi 10 ambazo zilitolewa na bwana mmoja kwa kuiambia timu moja kwamba akipewa tu tenda ya jezi kuna mambo 10 angeyafanya.
Za
Kuna ahadi 10 alizozitoa. Sasa pamekuwa na ukimya.
Ya hapa hapa Tanzania.
Usijizime data. Wakati wewe ni Mtanzania na unajua. Yaani usijiswitch off bwana Isaya Dede. Pamekuwa kimya. Mimi kwa nafasi yangu sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, hili siwezi kulikalia kimya. Kwa sababu naweza kuyaendesha mambo 10, zile ahadi 10 tutazichambua siku moja baada, tukianza na kesho.
La kwanza kwa uchache tu ambao utaligusia ili watu wakiamka asubuhi wawe tension.
Kwa kesho
Itakuwa basi Iliza au
gari basi kaka. Kesho gari basi.
Iliza?
Tunataka tujue hilo basi mpaka tunavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam.
Alisema mwezi wa 10 itatoka, itakuja.
Ndio nataka sasa, nataka mwezi uchambuzi. Uchambuzi unaanza kesho. Tutaanza kuchambua hadi tarehe iliyosemwa, tarehe iliyopita, nini kimejadiliwa baadaye, ili watu wapate haki yao ya msingi. Unajua ahadi hata kwa Mwenyezi Mungu ameziwekea sana angalizo kwamba ahadi unayotoa utaulizwa nayo. Kwa hiyo ahadi sio kitu cha kuachwa kipite. Kesho mwenyekiti wa wasemaji naanza na ahadi namba 1 na kwenda kuichambua vizuri. Irizar liko wapi?
Kwa hiyo kwenye
Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Kesho naanza kuchambua specific makusudi. Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio naleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio nimepakia jezi mpya naleta, tujue pia hiyo. Kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue jambo moja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua hayo mambo.
inawezekana kwenye siku 10 hizi uwanja na wenyewe ukaguswa.
Kumbe mnajua si ilisemwa? Hawai kusemwa.
Ilisemwa.
Studio kama ya Azam Media.
Sasa
Nitajenga na studio ya kisasa. We, jezi 33,000 kajenga studio ya kisasa kama ya Azam.
Ofisi ya msemaji.
Eti ofisi ya msemaji watu wamekaa pamoja sehemu moja hivi wamewekwa, rafiki yangu.
umeanza kuyamaliza sasa.
Huwa ananichimba uchambuzi unashinda kwamba bana, niachie kesho nianze.
Umeanza kuyamaliza.
Kesho naanza na gari basi. Nitawachambulia mabasi ya Irizar na nitamwalika maalum kwa sababu nchi hii mwenye experience ni Zaka za Kazi. Nitamwalika maalum anipe specification za Irizar ili mtu aweze kuagiza anatakiwa azingatie vitu vipi. Si mtu akasema tu anaagiza kumbe kuna vigezo hana. Kwa hiyo Zaka za Kazi najua hapa ananitazama, ni muombe anitumie DM taarifa zote jinsi ya kuagiza Irizar. Au yule unawezekana mtu jua amenichanganya hapa.
Bwana
Nazungumzia mtu ambaye anazunguka hapa GSM Home akiwa anachagua.
Ndio.
Sawa, tumeelewa.
Bwana Kamwe,
Si ndio?